Na hata kule Dar es Salaam sikujua nitakuwa na nguvu za kufika huko na kusimama kuongea kwa ajili ya mwanangu Jerry. Jerry ni mtoto wangu wa tano. Kitu ambacho napenda kusema, nina imani kwamba Jerry amelala katika tumaini. Kwa sababu moja, Jerry alipoendelea kuwa na hali mbaya, kuna kitu kimoja tu ambacho alikuwa ananiambia kila siku: mama, sitakufa, nitapona. Mama, sitakufa, nina imani Mungu atanisaidia, ataniponya. Hata haya macho yatakuwa na nguvu, nitaona. Nilikuwa nafikiria mimi na mke wake, wakati mwingine tunafikia tunakata tamaa, tunakuwa na wasiwasi, anakosa nguvu, lakini alichokuwa anasema wakati bado anaweza kuongea, mama, sitakufa, mama, nitapona. Na hiyo kauli aliongea mdogo wake aliyekuwa anamfuata ambaye amelala na yeye, walikuwa wanapendana sana, 2017. Naye alikuwa anasema hivyo hivyo, mama, nitapona, hadi akalala. Kitu ambacho na shukuru kwa mtoto wangu Jerry, alikuwa na upendo wa aina yake. Jerry hata hakuwa na pesa nyumbani kwake, lakini alikuwa haishi kuwa na watu. Hata ukimwonea huruma kwamba jamani, sasa mke wangu hawa watu tawalisha nini? Anasema mama, sitalala njaa, nitakula tu, Mungu atanisaidia. Cha mwisho, wakati yuko Muhimbili, Muhimbili kamaliza siku moja, siku ya pili akafariki. Asubuhi nilipoenda, manesi walinizuia nisiingie, lakini niliwaomba kwamba naombeni mnipe tu dakika mbili tu, naombeni dakika mbili tu, sitachukua muda mrefu. Wakaniambia hizo za dakika mbili, msiongeze dakika. Nilipofika nilikuta Jerry kitandani, uso unang'aa, amekuwa mweupe anang'aa. Nikamfuta hivi, nikamwambia Jerry, alikuwa baada ya miaka 2, nikamwambia Jerry, naomba tuombe. Niliomba kwa hizo dakika mbili tu, nikimwambia Mungu kwamba Mungu, naomba ikikupendeza, maisha ya mwanangu naiweka mikononi mwako. Naomba maisha ya mwanangu yawekwe mikononi mwako, msamehe mwanangu dhambi zake. Nikasema amina. Nikamwambia mwanangu, kwa heri, natoka. Na ndio hiyo siku, baada ya hapo hali yake ikabadilika. Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu, nina imani mwanangu amekufa kishujaa. Ninachoomba upendo. Upendo ni kitu cha msingi sana na kumfahamu Mungu. Sisi binadamu tunaenda, tunajikwaa, tunaanguka, lakini tunapogundua upendo wa Mungu katika maisha yetu na kurudi kwa Mungu, Mungu anatusikia. Nashukuru sana. Nashukuru sana kanisa la Shamaliwa, nashukuru sana waimbaji. Mwanangu mimi ni mwimbaji, naomba nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni vigumu sana kusema ninamshukuru Mungu katika nyakati kama hizi, maana mioyo yetu daima imeumbwa na lawama. Wakati mwingine tunaweza kuona kwamba Mungu hajanitendea haki, lakini ninatamani nimshukuru Mungu kwa sababu nyakati zote tulikuwa tukimwomba Mungu. Hakuna wakati ambapo tulisimama katika kumwomba Mungu. Mume wangu ameugua kwa muda toka mwaka jana tatizo lake lilipoanza, kabla hatujajua shida kubwa ambayo ilikuwepo, lakini mara zote tulikuwa tukiendelea kuomba wakati wote, hata tukiwa nyumbani. Wakati mwingine akisikia maumivu ya kichwa akwambia mke wangu, niombee, niombee. Naambia baba, ninaomba. Kwa hiyo imani yake kubwa alikuwa ameijenga kwenye maombi na kumwamini Mungu ya kwamba anaweza kufanya jambo kwa ajili yake. Leo ninasema amelala, Na kamwe sikuwahi kufikiri kwa haraka hivi kwamba inaweza ikawa upesi namna hii. Nilijua kweli tutakufa, maana tumeandikiwa kufa, hakuna atakayekwepa, lakini sikujua kama itakuja kwa ghafla na kwa upesi namna hii. Na wakati tunavyojua hakuna maandalizi anayejiandaa kwa mjane, lakini kumbe kadri siku zinavyoenda inabidi tujiandae kukabiliana na chochote ambacho kinaweza kutokea katika wakati ambao hukudhania kwamba kitatokea. Katika maisha yangu na mume wangu, ninamshukuru Mungu ya kwamba mume huyu aliyenipatia alikuwa ni mume mwenye upendo. Alikuwa ni mume mwenye upendo wa kweli kwa mke wake na kwa familia yake. Ni baba ambaye pia aliwapenda watoto wake mno mno mno, na alitamani kufanya kila analoweza ili mradi tu atimilize furaha ya watoto wake. Nakumbuka kuna wakati watoto wangu walikuwa wanasomea Kahama na kulikuwa na visiting day. Wakati huo huyu mdogo wake ambaye mama ameongea habari zake kwamba ni marehemu, alikuwa ni mgonjwa sana, yuko Bugando. Lakini nilikwenda kumuona, akanisisitiza ya kwamba ninajua watu wanapokwenda kusalimia watoto wao namna watoto wanapokuwa na furaha, na mimi sitamani watoto wangu wawe na huzuni na wakati mimi niko hai na wewe uko hai. Mdogo wangu anaumwa, ninajua, lakini ninachokuomba, toka Mwanza nenda Kahama ukaende kwenye visiting ya watoto ili watoto wajisikie furaha pamoja na wenzao. Kwa kweli ilinilazimu kutoka Mwanza. Wifi yangu alikuwa na hali ngumu, lakini nilienda ili watoto waweze kujisikia furaha ya kwamba wana wazazi wanaowajali. Kwa hiyo leo hii watoto wangu wameinamisha vichwa kama hivi mnavyowaona. Kiukweli walikuwa ni rafiki wa baba, wako tu baba baba, ndio maisha yao yalivyokuwa. Ni baba aliyewajali na kuwapenda wote, na alikuwa anawajali wote, na alikuwa na malengo makubwa na watoto wake ambayo kwa kweli hakuweza kuyakamilisha. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba alikuwa ni baba ambaye alikuwa anapambana sana kwa ajili ya familia yake, kuhakikisha kwamba wanapata malazi bora, wanapata chakula kizuri, watoto wake wanasoma shule nzuri. Haijalishi ni gharama kiasi gani atatumia, itamgharimu kuuza nini, ili mradi watoto wake wapate elimu. Alifanya hivyo. Tukumbuke kwamba kuanzia mwaka jana mume wangu hakufanya kazi mpaka wakati anafariki, lakini bado akiwa mgonjwa kwa namna hiyo alivyo, bado anapambana, watoto wake wanasoma shule za kulipia. Na bado pale nyumbani tulikuwa na timu kubwa ya watu tunaishi nao. Kwa hiyo ni mtu ambaye moyo wake ulikuwa umejaa upendo, hata kama ana shida ndiyo, lakini bado atajali shida za wengine. Pale anapoweza kusaidia atasaidia, haijalishi kwamba anacho kidogo kiasi gani, lakini tunapatana, mke wangu, hili tulifanye na kweli tutalifanya. Ninachomshukuru Mungu ya kwamba mume wangu alikuwa anampenda Mungu na anaipenda kazi ya Mungu. Hata kama kipato kilikuwa kinabana kiasi gani, lakini kwa kazi ya Mungu alikuwa hataki turudi nyuma. Kwa namna yoyote ile atajitahidi kufanya sehemu fulani kwa ajili ya Mungu. Na ndivyo tulivyoishi, na alitamani Mungu akitubariki zaidi, basi ndiyo ilikuwa tamanio lake kwamba kwa chochote Mungu atakachotupatia tutakuwa tunafanya kazi ya Mungu kama tunawekeza kwa Mungu.
Ananiambia, mke wangu, maisha haya ni mafupi. Sasa kilichobaki duniani sasa hivi ni kuishi vizuri tu na familia yako, uwe na amani na furaha na familia yako, ujenge mahusiano mazuri na jamii, lakini zaidi tunawekeza kwa kazi ya Mungu, maana hicho tu ndicho kilichobaki, na ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo hata hivi amefariki, alikuwa na malengo makubwa na kazi ya Mungu, ambalo ninaona mimi limebaki kama deni kwangu. Iwapo nitarudi nyuma, ninaona kama vile nitakuwa nimemsaliti, na kwa sababu tulikuwa tumepatana naye katika jambo hilo. Kwa hiyo ninamuomba Mungu anitie nguvu na aniwezeshe ili nisirudi nyuma kwa namna yoyote ile katika kuifanya kazi ya Mungu. Mume wangu alikuwa anaumwa wakati mwingine, tumeenda Bunda kuhudumu kama kwaya, nimemtoa wodini, waimbaji ni mashahidi. Tulishindwa kwenda nao Bunda, lakini nikawaambia anapumzishwa, nitaangalia hali yake kesho. Na Jumanne tulienda Bunda, si ndio waimbaji wenzangu? Tulikuwa Bunda, nikawaambia waimbaji tutakuwa na wodi hapo hapo, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu, ataponea hapo hapo, na ndivyo Mungu alivyofanya. Kwa hiyo tulikuwa na nia kumfanyia Mungu kazi kwa nguvu zetu, kwa chochote ambacho Mungu alikuwa amewekeza kwetu, ndio ilikuwa tamanio letu, na ndio yeye alivyopenda naye ifanyike hivyo. Kwa hiyo mchana wa leo, ndugu zangu, naweza nikaongea mambo mengi sana ambayo hayatakuwa na msingi wakati mwingine, lakini niwatie moyo kuambia kwamba Jeremia amelala katika tumaini lililo jema. Hata wakati ameshindwa kuongea kabisa, wakati mwingine wachungaji walikuwa wanapiga simu kuomba, na sisi tunamwambia Jeremia tunaomba, fumba macho, anafumba, na ikimalizika amina, anajitahidi anasema amina. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na matumaini kwa kweli. Tulipotoka Bugando alikuwa sisi tulikuwa tumevunjika moyo sana na mama, lakini yeye alitutia moyo. Mimi hata wakina Akaniwa walikuja kutusalimia, nikamwambia mimi tulikuwa tumekata tamaa, lakini mgonjwa mwenyewe anatutia moyo, ametupatia nguvu, kwa hiyo tuna imani ya kwamba atapona. Kwa hiyo imani ya mgonjwa ilikuwa inatuongeza nguvu zaidi, na sisi tukaendelea kupambana tukijua ya kwamba kwa kweli Mungu atafanya jambo kwa ajili yake. Lakini hata kama haikufanyika hivyo, basi tunajua kwamba Mungu amechagua lililo bora zaidi. Na ninapenda nitoe shukurani mimi binafsi. Kuna watu ambao kwa kweli ni marafiki wa karibu wa Jeremia. Baravuga mahali alipo apokee shukurani za familia. Watu kutoka Union, wakina Sheremia, wakina Pastor Ndiegi, wakina Pastor Likundai, wote kwa umoja wao wametupa sapoti kubwa. Kuna wakati tulikuwa tunakwama kabisa kifedha, lakini pale ambapo mahitaji yanaonekana kuwa ni makubwa, tunapowaambia tu wako tayari kutoa kwa ajili ya kuokoa maisha ya Jeremia. Kwa kweli Mungu awabariki, ninasema kutoka katika moyo wangu wa ndani kabisa, Mungu awabariki. Na wote ambao wameshiriki kutuombea. Kanisa limeomba, watu wameomba, watu wameomba kila kona, watu wameomba, mapasta wameomba. Lakini wakati wote tulipokuwa tukiomba, tunamwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo hata alipolala nikasema hata kama nitamlaumu Mungu, si tulikuwa tunaomba kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe? Ikiwa ameamua yametimizwa kwa namna hiyo, kwa nini moyo usipokee? Kwa nini tena nilaumu? Kwa hiyo nikaridhika kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu mapenzi yako yametimizwa. Kwa mchana wa leo ninapenda kumshukuru Mungu na ninawashukuru wote, ninalishukuru kanisa na wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kutoa mali zao, fedha, maombi, muda, vyote. Kila mtu aliyefanya sehemu yake, Mungu asimpungukie na Mungu wa mbinguni awabariki zaidi na zaidi. Amina.